Ikiwa ni tarehe 10 ya Julai mwaka 2023. Matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa. Karibu ungana nami kufuatilia taarifa kemkem za kimichezo. Ebana, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba hivi leo masaa machache imeposti picha ambayo inamuonyesha mtu ambaye ameshikilia jezi ama mchezaji ambaye ameshikilia jezi, ambayo jezi hiyo imekuwa ikisindikizwa na maneno ama ikisomeka maneno ambayo yanasema is back. Ebana, maandishi hayo haya maneno hayo yamekuwa na tafsiri kubwa miongoni mwa mashabiki ambao wamejitokeza na kucomment katika ukurasa wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na watu wengi wakimuhusisha Jose Luis Miquissone na huenda akarudi katika klabu hiyo baada ya kukosa timu hivi sasa na kuachwa na klabu hiyo ambayo alikuwa akiitumikia ya kule nchini Misri Cairo, ambayo inajulikana kama National Al Ahly. Sasa mashabiki wengi ukipitia ukurasa huo wa wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wakikomenti na baadhi ya komenti ambazo zimemlenga kabisa moja kwa moja Jose Luis Miquissone kuwa huenda kajiunga tena na miamba hiyo ya Kariakoo kuelekea msimu wa 23-24. Ebana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea ukurasa huu, basi tafadhali subscribe. Yani utakapokuwa umesubscribe unakuwa miongoni mwa wale wanafamilia wetu kupata taarifa kama hizi pindi tu tunapoachia video mpya. Ebana, tukumbuke baada ya Simba kuposti picha hiyo ikimuonyesha mchezaji huyo ambaye ameshika jezi, caption yake ilikuwa ikisomeka kwamba leo majira ya saa 9 usiku wanaenda kutambulisha mchezaji huyo ambaye nasemekana atarudi katika klabu hiyo ambaye tayari amekwisha kupita na hivi sasa atarejea ikiwa ni awamu yake ya pili kurejea klabuni hapo. Je, wewe unahisi ni nani ama huenda akawa ni nani kutua ama kurudi katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba? Basi ni kushukuru, lakini pia shusha komenti yako juu ya taarifa hii ambayo Simba wameposti katika kurasa wao wa Instagram kwamba mchezaji ambaye anarudi atatambulishwa mnamo majira ya saa 9. Basi wewe unahisi ni nani? Mimi sijui, lakini shusha komenti yako katika ukurasa wetu. Usisahau kusubscribe.